Ufugaji wa mende kwa chakula na chakula cha kuku na Comrade Ali Mafuta. Ufugaji wa mende hauna masharti mengi sana na pia huwa na gharama ndogo katika kufuga licha ya kuaminika kuwa na faida. Kuna aina zaidi ya 400 za mende duniani na katika hizo aina 30 pekee ndio zinapatikana katika makazi ya watu. Lakini katika hizo aina 4 ndio ambazo ni sumbufu nyumbani. Ila mende ambao wamefanyiwa utafiti kwa ajili ya chakula cha kuku, binadamu na hata kutengeneza dawa za urembo ni mende wa Asia ambao wamechanganywa katika aina tatu ili kuweza kupata aina moja bora zaidi, breeding. Na aina hizi ni mende wa Asia, Ujerumani na Marekani, na kitaalamu mende huyu huitwa Dicropophora punctuata. Matumizi au faida za mende. Faida ya kwanza, mende hutumiwa kama chakula na hata hapa Tanzania kuna watu wanakula mende, licha ya soko kubwa kwa ajili ya chakula kuaminika kuwa nchini Denmark, Brazil na China. Mende pia ni chakula kizuri sana kwa kuku na imethibitishwa kuwa na kiasi kingi cha protini ukilinganisha na vyakula vya wadudu wengine. Hivyo wafugaji hupendelea kutumia mende kwenye mchanganyiko wa chakula kuliko dagaa. Lakini pia kwa upande wa taaluma, practical nyingi kwa watu waliobahatika kusoma masomo ya biolojia hutumia mende, hivyo unaweza kupata fursa katika upande huu wa taaluma, kwani mende kwa ajili ya practical inaweza kuwa changamoto kwa mashule. Utagaji wa mende. Kwa kawaida mende huchukua miezi 2.5 kufikia wakati wa kuvunwa, endapo atapatiwa maji, chakula kwa wakati. Huchukua hadi miezi 4 na huwa na uwezo wa kuishi hadi miaka 4 kuanzia kuzaliwa hadi kufa. Mende hawa wa kisasa ndio mende wanaotaga mayai mengi zaidi kuliko aina nyingine duniani, na mende mmoja huwa na uwezo wa kutaga kuanzia mayai 55 hadi 70 na hutaga mara tatu kwa mwaka, na huwa tayari kufikia umri wa kuvunwa kwa muda wa miezi 2.5. Kwa kawaida endapo atapatiwa mazingira rafiki, asilimia kubwa ya mayai huwa na uwezo wa kuenguliwa. Jinsi ya kutengeneza banda la kufugia mende. Banda la kufugia mende linaweza kujengwa kwa mitindo tofauti tofauti. Hii ni kulingana na eneo, mtaji na idadi unayotaka kufuga. Hii ni kutokana na sababu kwamba endapo unataka kufuga mende kwa ajili ya chakula cha binadamu, ni lazima uweke mazingira mazuri na rafiki zaidi kuliko mtu anayetaka kufuga kwa ajili ya mifugo. Endapo mtu anataka kufuga kwa wingi zaidi, basi ni lazima mabanda yawe mengi na makubwa. Zamani jamii ilikuwa inamchukulia mende kama mdudu mchafu asiye na faida, lakini sasa watu wanajenga mabanda makubwa kwa ajili ya kufuga mende majumbani kwao. Hivyo zingatia hivi wakati unafikiri kujenga banda la mende. Andaa eneo maalumu kwa ajili ya kufugia. Kumtafuta fundi kwa ajili ya ujenzi wa banda. Kama unataka kujenga banda kubwa, unaweza kujenga chumba chenye futi 11 kwa 12. Lakini hakikisha vyumba havivuji na hakuna dirisha kubwa, kwani mende hawapendi mwanga kabisa. Lakini unaweza kuweka taa ndani ya chumba ili kusaidia wakati wa kutoa huduma. Zingatia, kujenga chumba ni kwa ajili ya wazalishaji wanaotaka kufuga kwa wingi na kwa ukubwa, na nitatoa maelezo kidogo kwa wazalishaji wadogo. Wao hutakiwa kuteua chumba maalumu kwa ajili ya kufugia na kuweka mazingira mazuri na kutengeneza mazingira ya giza ndani ya chumba na kudhibiti watu kuingia ndani ya chumba hicho, kwani mende huogopa sana mwanga na watu. Na ndani ya chumba unaweza kutengeneza meza maalumu ambayo ndiyo inatumika kuweka masanduku ya kufugia mende. Kuna masanduku maalumu yaliyotengenezwa kwa ajili ya kufugia mende, lakini unaweza kutengeneza sanduku lako mwenyewe kwa kutumia mbao. Lakini zingatia kutengeneza kwa namna ambayo haiwezi kuruhusu mende kutoka nje au mwanga kuingia ndani ya sanduku. Zingatia kutengeneza sanduku ambazo zina ukubwa wa kuruhusu tray ya mayai kuingia ndani Kwani ni muhimu kuweka trei za mayai zile za karatasi ndani ya sanduku, kwani ndiyo sehemu ambayo mende watatumia kutaga na kujificha. Kwa wazalishaji wakubwa, baada ya kujenga chumba unatakiwa utengeneze frame kama za duka katika kuta za chumba chote, na kisha utengeneze kila frame iwe na mlango ambao haitaruhusu mende kutoka nje. Sehemu ya pili tutaelezea chakula cha mende na soko la mende. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo huu. Asante. Imesomwa na Taejo.